Kwa sasa hatua kama hii inapofikiwa na vijana wetu, wazazi wanakuwa hawakosi cha kusema. Wazazi wangependa kusema maneno machache ya kuwatakia heri na baraka. Nigeukie kwa familia zote mbili, nikaribishe wale walioandaliwa kwa ajili ya kusema maneno mawili matatu ya baraka kwa ajili ya vijana wetu Eric na Fides waweze kufika hapa mbele ili waweze kutoa baraka hizo, kama zile baraka ambazo Isaka alitoa kwa Yakobo, basi na sisi wazazi leo tukatoe kwa Eric na Fides.
Kwanza nashukuru kwa nafasi hii niliyopata, nafasi ambayo ni nadra kuipata. Kwa hiyo nitaitumia vizuri. Na pili, nimtangulize Mwenyezi Mungu kwa hii sherehe ya leo, kwa zawadi ya uhai aliyotupa hadi tukaweza kufika hapa wote na afya zetu kuja kushuhudia hii sherehe. Tatu, ni washukuru wazazi pande zote mbili kwa jinsi tulivyowalea watoto wetu hawa. Kwa kweli ni jambo la nadra siku hizi, hasa kwa mijini, kulea vijana mpaka wafikie makamo yale na wakatuletea heshima. Leo wakapanda madhabahuni wakaweza kufunga ndoa, ni nadra sana. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana wetu. Kwa upande wa Fides, sisi tumeshaongea naye vya kutosha tangu walipovishana pete, tukafanya sherehe nyingine ndogo ndogo, tukamwaga vizuri. Hatuna la ziada leo, ila tunamwasa aweze kuwa balozi mzuri katika familia yetu. Hatuna rekodi ya shari shari. Kwa hiyo atachukua yale mema ambayo tulimpatia kwa kipindi chote ambacho ameishi na sisi, ahamishe sasa apeleke kwa akina Mkenda. Kwa hiyo naomba Fides, umheshimu mume wako, na sio kwamba umheshimu tu, umpende mume wako, na yeye hali kadhalika na mume wako akupende.